Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli mimi napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Na mshukuru Mungu kwa kweli ya giza amemleta nuruni. Kwa kweli namshukuru sana. Sikutegemea kama naweza kuwa hivyo. Ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana. Kuna wakati mwingine alikuwa hajui tu, nilikuwa natembea nalia. Nawaza nimekutana na mtu wa design gani. Kwa kweli nilikuwa naumia sana. Lakini kupitia madhabahu hii na bidii ya maombi nimemuokoa mume wangu. Ninamshukuru Mungu.
Haleluya. Makofi. Wewe ulikuwa uko vizuri sasa. Sawa sawa. Yesu ana nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kitu kimoja. Kuna karama ambayo niliwahi kuipokea 2012, lakini ile karama ilipotea baada ya mimi mwenyewe kuanguka na kuteleza, nikashindwa tena kumtumikia Mungu. Lakini nilipokuja hapa madhabahuni, baada ya kumwomba Mungu, niliponyosha mkono wangu wa kulia, kuna kitu nimekipokea na mkono wangu ulitetemeka, na ile karama nilipomwomba Mungu, Mungu kairejesha. Na pia kitu kingine ambacho nashukuru, siku ya Jumamosi nilipata shida kidogo kazini, nilianguka mazingira ya kutatanisha, nikashindwa Jumapili kuja kazini, mguu ukawa unanisumbua pamoja na mkono wa kushoto.
Kuja kanisani.
Ila namshukuru Mungu, nimekuja hivyo hivyo kwa kujikaza, lakini nilikuwa nasikia maumivu nikitembea, mguu unavuta. Namshukuru Mungu kwa sasa hivi sisikii maumivu, hata ile hali imepungua.
Tumpe Yesu makofi. Karibu Melkizedek. Amen.
Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, Mungu mweza wa yote. Nina mengi ya kumshukuru
Ukishuhudia tu unaenda ukae. Yesu akubariki, endelee kutunza muujiza wako.
kwa sababu mimi kwa kweli nilikuwa na imani ndogo kwenye maisha yangu kutokana na asili ya dini yangu. Hapa nilipo nilikuwa sijui hata kuomba, lakini baada ya kuungana na madhabahu hii nimepokea miujiza mingi sana. Maisha yangu yalikuwa duni, lakini kwa kuwa nimekuja madhabahu hii ikaniongezea imani ya kuomba na kujua kujipambania mwenyewe. Nikaendelea kumwomba Mungu, maisha yangu yanaanza kubadilika, kila ninachokifanya kinasonga. Mipango yangu ilikuwa haisongi, lakini kupitia hapa mafundisho mazuri na maelekezo mazuri na nguvu iliyoko mahali hapa inanifanya mpaka mambo yangu yanaendelea kusonga mbele. Toka nianze kuja hapa hakuna kitu changu chochote kinachokwama. Namshukuru Mwenyezi Mungu na naomba Mungu aendelee kuwepo.
Haleluya. Pigia Yesu makofi. Barikiwe sana Mwalimu Leonard Melkizedek. Yesu akutunza, endelee kukutendea mema. Unaweza ukaketi. Karibu Susan.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa yote. Nilikuja mahali hapa nikiwa nimechoka sana, maisha yalikuwa ni magumu sana. Yaani ni magumu kana kwamba yaani sijui hata nielezeje kwa kweli wapendwa. Lakini nina furaha, nina amani, kila kitu kinaenda. Mume wangu kazi ni ile ile ambayo alikuwa anaendesha bajaji anakata wiki, lakini sasa hivi ni anaenda narudi jioni, lakini nakula kila kitu, matumizi yanaenda.
Amen.
Nilikuwa sina choo kizuri, yani hadi wageni kualika nyumbani nashindwa, lakini nimejenga. Na pia nilikuwa katika matatizo niliyopitia, kuna ndugu zangu, mimi na mdogo wangu, nilikuwa na maisha mazuri, nilikuwa namsaidia sana, yeye maisha yake yalikuwa duni, lakini baadaye yeye akapanda, mimi nikashuka.
Haleluya.
Ulikuwa hata ukimpigia simu anakuwa, yaani ukimpigia tu alo, tunaumwa huku, sijui tumelazwa, yani anajua kama naomba nini pesa, kumbe namsalimia. Basi kuna siku moja mtumishi akawa amefundisha hapa kuhusu kupata nguvu ya kuvichukua ni vitu. Yale maombi nikakumbuka, nikasema mbona mimi nateseka, mdogo wangu nilimsaidia mpaka pesa zangu kibao na mdai. Huyu nafunga siku 7 asile asinywe mpaka atakaponipa pesa ya mtaji. Kweli nikaingia kwenye maombi siku 7. Nikafunga na mtaja jina lake, naomba kiasi ninachokitaka cha pesa. Alafu nikatulia, ni kama Mungu kanisahaulisha. Siku moja nimekaa tu ndani kwangu na tafakari, nipo kwenye mkeka, akanipigia simu mdogo wangu. Huwa yeye anipigiagi simu, mimi ndo napiga tu. Akanipigia simu akaniambia, bwana, sina amani wala siwezi kuongea na wewe chochote mpaka nikutumie pesa hii. Nikamshukuru Mungu, alafu mimi nikacheka, nikamwambia nilifunga kwa ajili yako kwa sababu wewe ni mgumu sana kunisaidia, nimefunga. Na hiyo pesa kwa alinitumia mpaka na ya kutolea akanitumia.
Kwa kweli namshukuru Mungu nimepata kibali. Yaani ni mengi Mungu amenitendea.
Haleluya. Lakini haukutoa zaka katika ilikuwa pekee. Haya.
Yesu asifiwe.
Amen daktari.
Nimekuja kumshukuru Mungu aliyonitendea. Kwa kweli nilikuwa nasumbuka kiafya, kiuzima. Lakini baada ya kupitia madhabahu hii nakuta kwamba afya yangu iko vizuri.
Afya nini kilikuwa kinasumbua kwenye afya?
Magonjwa.
Kama yapi?
Yaani nilikuwa naumwa tumbo ambaye changanyikeni, hata ukienda hospitali magonjwa hayaonekani. Lakini baada ya kupitia madhabahu hii basi niko mzima kwa kweli, sina ninachoumwa mpaka dakika hii hapa.
Haleluya.
Na namshukuru Mungu mpaka sasa hivi watoto wangu walikuwa hawana kazi. Namshukuru Mungu kila mmoja amepata kazi, mwingine yupo Chanika hii, lakini mwingine nashukuru Mungu yale maandiko matatu ya kufunga, maombi matatu yale, nashukuru amefanya kazi mpaka sasa hivi.
Maombi matatu yale
Mtoto wangu yupo Marekani.
Yupo Haleluya.
Marekani. Amepata kazi.
Pigie Yesu makofi.
Nimekuja kumshukuru Mungu.
Na huyu nilishambatiza tayari, ni Mkristo safi. Usichanganye na jina la Abdalla. Kina Abdalla wanakimbilia kanisani. Nampenda Yesu vizuri sana. Ehe. Una lingine?
Mengine nashukuru Mungu kama leo hivi. Kwa kweli nimeshukuru ile mada ambayo ilikuwa anasema bwana, jamani msichague kazi, unapoona kazi wewe nenda kafanye. Kwa kweli mpaka sasa hivi nilikuwa nang'ang'ana na kazi moja, lakini nashukuru Mungu yale maoni yamenifanyia kazi mpaka sasa hivi.
Imekugusa.
Nashukuru Mungu natafutwa na uongo, matumizi yanapatikana.
Haleluya.
Maana ilikuwa shida, mimi nilikuwa mpaka hata watu kuwapigia simu wanakuambia huyu ashakuja tena kuomba omba.
Ni shida.
Unaona, lakini sasa uongo, nashukuru Mungu kupitia madhabahu hii matumizi yanapatikana.
Haleluya. Na ile issue kwamba ulikuwa ni sangoma, ulikuwa unapiga tunguli, sasa hivi mambo vizuri.
Ile mpaka sasa hivi nimeachana nayo, sina habari nayo.
Una habari nayo?
Sina habari nayo.
Shangilia Yesu.
Ila kuna baadhi watu yani kama wameniweka kwenye mitego, wananitafuta, lakini mimi sitaki ile kazi kuifanya.
Hawatakuweza kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Mungu akubariki Abdalla, Yesu aendelee kutunza. Nenda ukae kwenye uwepo wa Mungu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimechoka. Mimi naomba niimbe kidogo mchungaji.
Imba. Ulikuwa unajua kuimba?
Bwana wa mabwana, Mungu wa milele, Alfa na Omega, nani kama wewe? Mungu wa milele, Alfa na Omega, nani kama wewe? Bwana wa mabwana, Mungu wa milele, Alfa na Omega, nani kama wewe? Bwana wa mabwana, Mungu wa milele, Alfa na Omega, nani kama wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme kitu kimoja, ndugu zangu, mimi ninamshukuru Mungu. Nimetoka Iringa na familia yangu nikiwa sijitambui kabisa.
Familia yake njoo, mke wake, mwanae huyo hapa anataka mic. Mama njoo tukuone. Ndio, endelea. Kutoka Iringa familia yako ujitambue.
Hii ndio familia yangu mimi.
Sawa. Simama hapo mama. Na mwenyewe atasema neno.
Ningemuomba na dada yangu aje mbele hapa aweze kutambuliwa.
Haya.
Anaitwa Subira.
Mama jaji, mama mjumbe. Pigie makofi huyu. Okay. Ndio.
Mimi niseme namwamini Mungu kuwa yupo. Mungu huyu aliyetupa uzima. Bwana huyu ambaye sisi ametuweka tuwe hai mpaka hivi sasa. Na wengine nadhani wapo hospitalini humo wanapumulia gesi, lakini naamini Mungu yupo atawapa uzima.
Amen.
Niseme kwa ya kwamba nimekuja hapa Chanika Zogoari kwa dada yangu ambaye mimi nasema ni mama yangu, nikiwa naumwa sijielewi kabisa, nimefikaje fikaje maeneo haya.
Kumbukumbu yangu inanipa kama nilishawahi kufika kanisani hapa. Lakini sina, yani sidhani sana wala sina taarifa zilizokuwa sahihi. Na sijajua ni kitu gani kilichokuwa kinanichanganya au kinanipa ugonjwa wangu kuweza kujua naumwa kitu gani. Lakini mke wangu alinifikisha hapa madhabahuni akiwa na dada yangu, nikiwa sielewi na wala sijui nina shida gani. Lakini kwa madhabahu hii niliyofika hapa kwenye kanisa hili mbele ya mtumishi huyu wa Mungu, nimeiona neema ya Bwana.
Makofi tena kwa Yesu. Aha.
Niseme kitu.
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme kitu. Niseme nisiseme? Mimi niseme kitu kimoja. Wale ambayo wanaamini sana madhabahu ya mizimu, mimi naamini wasiamini vitu kama hivyo. Waseme Mungu yupo. Mungu huyu aliyetutoa mbali wana wa Israeli akatuleta madhabahuni hapa, ninaamini tutamtumikia milele na milele.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina mengi ya kushukuru, ila nawashukuru waumini wenzangu, watumishi wa Bwana walionipigania mpaka kuwa na afya hii. Nikimshukuru mtumishi wa Bwana, aendelee kumbariki baba yangu aliyekuwepo hapa na mama yangu aliyekaa pale. Mungu aendelee kuwapa uzima na tumeuona mwaka huu mwingine wa 2020. Naomba Mungu awe afya tena ya tele niweze kumtumikia Mungu wangu kwa imani niliyokuwa nayo. Naamini Mungu ataninyoshea kayaelewa mafundisho haya kwa uelewa wangu maridadi kabisa.
Amen. Amen. Makofi na vigelegele. Hebu mpe mke wako kidogo. Wewe mama nani? Unaitwa mama nani? Simama vizuri. Chukua mic hapo.
Naomba nimpe mke wangu na aweze kuzungumza yaliyokuwepo.
Ehe.
Sina mengi.
Alikuwa anaumwa nini huyu? Alikuwa anaumwa nini? Kwa sababu nadhani amefunguliwa Jumamosi, sio? Jumamosi ndo siku ile tunashughulika na maana nasema tembea na madhabahu, nilitangaza ibada ya kufungua. Kuna watu hawakuja na wana matatizo. Siku hiyo huyu ndo anapokea uzima. Ndo mapepo yanamtoka na nguvu za giza. Lakini siku zote alikuwepo anaombewa watu, lakini siku hiyo Mungu akamgusa. Sema alikuwa anasumbuliwa na nini? Naitwa nani? Mmetoka Iringa sehemu gani? Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Grace Dickson Sigelo.
Usiegamie hapo, usiegamie hapo. Mimi itakuchoma, sogea.
Mimi ni mzaliwa wa Mbeya.
Napafahamu vizuri.
Ndio nilikozaliwa mimi.
Ndio.
Huyu ni mume wangu wa pili. Wa kwanza niliishi naye Mbeya.
Kwa hiyo mengine hayaache. Nini kilitokea kwa mume wako?
Mume wangu alikuwa anafanya kazi Ilula. Mimi aliniacha Iringa mjini Kihesa. Akanipigia simu, bwana, mke wangu, mbona naona watu hapa kazini wananizunguka? Nikasema watu gani? Akasema kuna watu wengi wananifuata. Nikamwambia bwana, acha utani, fanya kazi. Mimi naendelea na kazi, wenzio akanipigia simu, bwana njoo mchukue ndugu yako. Amekuwa kaa kichaa. Nikasema amekuwa kichaa? Kweli nikaenda nikamkuta hali yake sio nzuri. Na wakati kule Iringa kuna mtumishi kumuona tu ni 70,000.
Kuna mtumishi
Kumuona tu yeye 70,000 ofisini kwake. 70,000. Ana maji, ana mafuta. Hapo bado. Sasa nikapiga mahesabu, kimuona 70 ukahudhuria kwenye maombi ni shilingi ngapi? Nikampigia dada yake nikamwambia, wifi, huyu mtu anaumwa. Akasema wifi anaumwa nini? Nikasema huyu amechanganyikiwa. Wifi akampigia mjomba wake akamwita. Tulienda kwa shangazi yake Ilula. Mjomba wake akasema huyu mizimu inamfuatilia ya kwao. Ili tufanye, kuna kitu alikabidhiwa akiwa mtoto mdogo.
Kuna kitu
Alikabidhiwa akiwa mtoto mdogo.
Kitu gani hicho?
Pete.
Waangalie pete. Alikabidhiwa na nani?
Na bibi yake. Huyo bibi yake alishafariki. Alikabidhiwa pete na fimbo si. Hivyo vitu ndio vilikuwa vinamtesa.
Kuja mjomba wake akasema mimi kuna mtu nimeongea naye. Jinsi alivyompa huyu, kuna mtu alimpa vile vitu. Sasa yule mtu alimpa, kwa hiyo tunamwita huyo mtu avivute vile vitu tuangalie viko kwa wafu au vipo kwa yule mtu ambavyo anavyo, ili tuvichukue tuvichome moto, ndio atakuwa anafanyaje, atapona. Ila bila hivyo hata mkiweka kwenye maombi hawezi kufanyaje, hawezi kupona. Nikawaza, wifi akasema hebu njoo huku. Wifi, tafuta nauli mlete tumwangalie na sisi. Kuna mchungaji wangu mimi na muumini. Kweli
Wifi yako ambaye ni Subira sasa. Titus.
Basi kweli nikamwambia bwana, walivyompa hela yake ya mshahara, nikamwambia bwana, natakiwa tuende kwa dada zako. Na hapo alikuwa mkali mbishi kabisa. Akasema kwa dada tunaenda kufanya nini? Nikasema twende, tutarudi wakakuangalia unaumwa nini. Akasema kwani kule kuna hospitali? Kwanza alivyoniona mimi akanibadilikia. Akaniambia mbona wewe ni mjamzito? Nikamwambia mimi mjamzito. Nikamwambia mimi mjamzito. Akasema wewe jioni, yani akanitolea macho. Amekuwa yani simuelewi, ni lidudu kabisa. Apita mtumishi mmoja pale akamwombea. Akasema kwa muda wa mwezi mkaondoka, huyu anaweza akakugeuka kwenye gari na kukujeruhi. Yaani amebadilika kabisa. Basi nikarudi naye nyumbani kwangu mjini, akikaa ndani anaongea ile mizimu ya kwao inamuita, anaanza kuongea peke yake. Kwa muda
Anaongea lugha gani?
naongea mwenyewe.
Anaongea lugha gani?
Anaongea tu kiee cha kwao. Akishaongea hapo mimi namwacha, simuongeleshi. Inapofika asubuhi namuuliza ulikuwa unaongea na nani? Anakuambia kwani wewe unayafuata mambo ya usiku? Kwa nikawa simuulizi tena. Kweli Baba Philip, Mungu azidi kukupa uzima.
Amen, napokea.
Sina cha kukulipa ila najua ipo siku shukrani yangu nitakuja kuitoa.
Amen.
Mungu akubariki kwa maombi yako.
Amen.
Kwanza namshukuru Mungu mume wangu hapa alipofikia. Sikuamini kwanza kuwa atapona atafikia hapa. Sikuamini kabisa. Sababu saizi watumishi wengi ni wa uongo kweli. Wako nishawishi sijui ukifika Dar nenda sijui wapi, sijui kwa nani, sijui kwa nabii gani.
Hapana, usitasema.
Lakini nimepambana. Namshukuru sana. Namshukuru Mungu. Namshukuru Baba pia na mama mchungaji. Mungu awabariki sana.
Amen. Makofi kwa Yesu. Mpe subiri kidogo sasa. Dada mtu au lakini pia namuita mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Kakae mjomba, kakae, Mungu akubariki. Yesu aendelee kutunza.
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu sana mchungaji wangu Filipo. Kwa kweli kakaangu ni kakaangu watatu kuzaliwa. Nilipigiwa simu nikaambiwa hizo sababu anazokuwa nazo. Anasema kwamba ndani alikuwa halali, analala anaongea peke yake. Kabidi nimshirikishe mjomba, mjomba akasema kwamba huyo ana vitu amevibebelea, kuna fimbo alipewa na baba mdogo ambayo inamfanya anakuwa na nguvu sana. Na kweli kipindi cha nyuma alikuwa na nguvu za ajabu. Yaani hata waje hata watu 10 hakuna anayemweza hata kidogo. Na akasema kwamba alikuwa na pete, hiyo pete akivaa inaweza akapotea hata miaka na miaka, lakini baadaye inarudi kwenye kidole. Sasa tukawa tunamuuliza sababu alikuwa amepewa akiwa mdogo akawa haelewi. Lakini hizo vitu vilikuwa vinamtesa sana. Na vimeshamuulia watoto hao wawili, mmoja alikufa tu kwa ajabu, mwingine aliungua na moto. Lakini akawa juu. Huyo baba mkwe alimwambia kwamba nipe hiyo fimbo mimi nikae nayo, lakini nitakulipa shamba la miti lenye thamani ya milioni 10. Sasa huyu kwa sababu alikuwa hajui kitu akampa ile fimbo. Lakini matokeo yake ndani ya mwezi mmoja ile miti iliungua yote. Yaani pasipo iliungua tu yote ikatokomea. Na mpaka leo hiyo fimbo anayo huyo baba. Lakini watoto wake walipotea. Baada ya kumwambia mjomba akasema kwamba hizo nguvu za giza nyinyi huko kwa wachungaji haziwezi kufaa.
Akasema haziwezi kutoka.
Yaani mtakufa wote. Hapa alipo hapo kuna mtu anataka kumnyoshia. Kwa hiyo ina maana usiku akilala anaota nyinyi familia na kuona wewe na wadogo zako wote. Kwa hiyo anashindwa nani wa kumnyoshia kidole. Kwa hiyo cha msingi mimi nimeongea na mganga, huyo mganga anatakiwa 150,000. Kwa hiyo tuchangishane tutoe. Kwa kweli mimi nikamshirikisha baba akasema mkitoa mtakuwa mmejiunganisha. Kwa cha msingi kama inawezekana mleteni. Kwa hiyo tukafanya kila mpango akaja. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka alipofikia hapo.
Haleluya. Makofi kwa Yesu. Basi Mungu akubariki.
Mimi nilikuwa natafuta kazi.
Lakini kupitia madhabahu hii nilipata kazi.
Amen. Barikiwa.
Jamani, samahani, ni mara kwanza kutumia mic jamani. Mimi ni mtu wa kutokea Karagwe. Sijui kama mnapajua.
Karagwe tunapajua.
Yeah, Karagwe, mpakani wa Uganda.
Sogeza maiki vizuri basi tusikie.
Okay. Sasa sijui kwa kuanzia jamani.
Anzia hapo hapo. Yaani wewe sema, msikize, naomba msikize kwa makini. Ana ushuhuda mzuri, msikize kwa makini.
Mimi ni yatima kidogo, sijakula na wazazi. Wamefariki nikiwa na miaka 2, siwajui, sijui kuwa na upendo wa wazazi. So nimekuwa ni mtoto wa sio mtaani niseme wa kutangatanga, yani kuishi na watu ambao hata hawajui kuniona, yani hawanijui. Umeona? So 2008 nikahamia Dar es Salaam kama msichana wa kazi tu wa ndani. Sio wa ndani, sorry. Kuna mtu alinikutana huko kijijini kwetu, akanileta hapa akaniambia, alikuwa amekuja kama kutembea, unajua wale wadada wa mjini wanakuja kutembea kwao. Akaniambia kwamba kuna anakuja kunipeleka kwa perform 1. Si ndio?
Perform 1.
Atanipeleka shule atanisaidia. Nilipofika nikafikia Tabata cha ng'ombe. Akasema nilipofika nikawa akanigeuza mfanyakazi wa ndani. Lakini kazi wa ndani hakuwa anilipi. Yaani alikuwa ananifanyisha kazi anilipi. Umeona? So walikuwa kuna neighbor mtu mwingine Jirani yake.
Jirani.
Akaniambia sasa kama unafanya kazi bila kulipwa, si bora nikupeleke sehemu nyingine unaweza ukafanya kazi ukalipwa. Kwa wifi yake, lakini akasema lakini uvumilie, si mtu ambaye ana upendo. Lakini kwa sababu maisha yalikuwa yanapitia pale kwa takriban miezi 4, akanipeleka, nikakubali, nikatoroshwa, akanipeleka Kijichi, anaishi Kijichi. Alikuwa ni Wasabato, mimi nimekulia kwenye Roman Catholic. Nikaanza kusali kwa Wasabato. Mimi hamna kanisa ambalo sijasali jamani. Lakini sio kusema nilikuwa nafuata upako au nini, mradi tu naamini Mungu basi. So nikatoka pale kufanya kazi kwa 1 year, mwaka mmoja. Yani short story, pia kwa sio mtu mzuri pia. Lakini yule mtu aliyenipeleka pale hakuniacha, baada akaendelea kunishika mkono, wakawa familia yangu, part of my family mpaka sasa hivi wako ni familia yangu, sijawaacha pia hawajaniacha.
Hallelujah.
Yeah. So nashukuru Mungu kwa hivyo pia nilipata familia. So na kakaangu mmoja, tuliachwa watu wawili. Kakaangu amekakulia Uganda, lakini akaumwa 2004, mimi nilikuwa mdogo, akawa kichaa. So mimi kakaangu ni mgonjwa. Ni kichaa ambaye anaumwa baada ya mwaka anarudiwa, baada ya mwaka mwingine mzima, mwaka sasa hivi kapotea sasa hivi tangia Januari ya mwaka jana mpaka sasa hivi hajapatikana mpaka leo. Lakini bado naomba Mungu labda anaweza akarudi siku moja. Umeona? Lakini hayuko Tanzania. Angekuwa yuko Tanzania, angekuwa mimi kwetu babangu alikuwa ni mwanajeshi, so ni maarufu pale kijijini kwetu sana Bukoba, sorry, Kayanga huko kwetu watu wanamjua, Bugeni. Watu wote akimwona wanamjua kwa sababu babangu maarufu, wanajulikana yeah. So haonekani mpaka leo. So mi short story, nikaja nikaenda India 2016. Sisi mabinti jamani, mimi naongea na mabinti wenzangu. Mabinti wenzangu tunapenda maisha mazuri, si ndio?
Sikiliza vizuri mabinti.
Mabinti tunapenda maisha mazuri. Ukiona mtu mwingine akapendeza unatamani kuwa kama mtu mwingine fulani. Au unaweza kama mimi nimeishi pia na Zanzibar, nilikuwa nafanya kazi tu za cleaning tu, lakini sijasomea, lakini nimepata tu opportunity ya clean tu. Kuna binti akakumba akawa amehama, mimi sikujua, akawa amehamia India. Without nowhere, nikaja nikatumiwa mtu mwingine message akaniambia, bibi fulani unamfahamu? Nikamwambia nani? Hiyo ilikuwa 2015 bado mimi nimeenda Zanzibar ilikuwa 2014. Alivyoenda akasema mtu fulani, akasema nani? Akanitumia picha. Aliponitumia picha nikamwona, akasema tulikuwa tunafanya naye kazi hapa. Akasema sasa hivi yuko India, na India kuna kazi nzuri tu. Hiyo 2015 kumbuka. Sasa ndivyo alivyoniambia hivyo, akasema oh, kumbe kuna kazi nzuri. Nikamwambia okay, basi. Akasema lakini anahitaji mtu wa kwenda, kuna wanahitaji wafanyakazi. Lakini mimi sawa, hata kama sijaenda shule, jamani, sijabahatika kwenda shule, nimesoma darasa 7 tu, lakini na kidogo na knowledge. Mimi ni Mungu tu kanijalia.
Yaani nauelewa wa mtaani tuseme, na akili ya mtaani Mungu kanibariki nayo. So nikajiuliza nawezaje nikaenda ku India kufanya kazi bila kuwa na nini za kufanyia kazi. Kule ni nje, lazima niwe na nini na pepa za kufanyia kazi. Akaniambia hamna, kule unaweza kufanya kazi ya supermarket, mkapanga vitu supermarket tu. So hii haina haja ya elimu. Hiyo kwa 2005 nakumbuka mwezi wa pili. Nikasema okay, and then but kwa sina passport, nilikuwa na ID ya kula tu pekee. Akaniambia ukienda okay, atakufanyia kila kitu process, utaenda. Lakini nikamwambia kingine je? Akaambia atakulipia, ukifika utanini utamrudishia pesa baada ya kufanya kazi.
Aha.
Fanya kazi. So mimi niwe nafanya kazi na mlipa mtu, yani hapo nikaanza kuwaza, yani niwe nafanya kazi na mlipia mtu pesa yangu. Nikamwambia haiwezekani, sasa nitalipa kwa muda gani? Akaambia pesa ipo. Yaani yule mpambe. Yule mpambe, yule mpambe ni adui sana vijana jamani, vijana wenzangu.
Marafiki wabaya.
Uione ni pamba mwenyewe yuko Dar es Salaam, ashaacha kazi pia, yuko Dar, lakini alikuwa tu ana yuko kwenye kulea mtoto, alikuwa amepata mtoto mdogo. Akaambia mimi, yani unajua kushawishi anakuwekeza mpaka chumvi. Ningekuwa mimi sina mtoto mdogo, mimi ningeenda mimi. So unajua ile? Sasa unaona pale nalipwa, nilikuwa nalipwa na dola, nilikuwa nalipwa dola 15 kwa wiki. Kwa wiki. Najilipia mwenyewe pa kulala hapo kumbuka. So unaona maisha kidogo ni magumu na maisha Zanzibar kidogo yako expensive. Sasa nikasema hapa sasa ndo hapa nikajifikiria, nika cut off ile nini, ile mambo ya kuwaza sio niende India sio nini. Ikapita mpaka mwezi wa ikaja mwezi tena wa 10 2015 hiyo hiyo akarudi yule ile mpambe. Mpambe akarudi, nikamwambia mimi siwezi kulipa. Yaani nilikuwa nawaza mimi kufanyaje? Kufanya kazi na kumpea pesa yangu mtu. Umeona? Nitamaliza lini? Basi akamaliza akasema wewe nenda tu. Nikamwambia hapana. Sasa watu walikuwa wanaishi nao Zanzibar, unajua mtu pia unakuwa unaongea na watu. Akaniambia lakini inawezekana neema yako hiyo unajua unaweza kuanzia sehemu fulani na sehemu fulani ikakupeleka sehemu nyingine. So umeelewa? Umeona? So tena mwezi wa 3 2016 akarudi yule ile mpambe. Bado anaendelea tu. Inawezekana labda Mungu mimi alikuwa ananionyesha kwamba ile sehemu ilikuwa sio nzuri ya kwenda labda. Kwa sababu nilikuwa moyo wangu uko na haupendi, yani nilikuwa sijisikii kwenda. 2016 mwezi wa 4 nikasema nikakubali, nikaja nikafanya processes hapa Dar es Salaam. Nikaenda India ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 10 2016. Nafika India, nimefika India nafika scenario tofauti na kazi nilizoitiwa. Umeona?
Aha.
So naongea na mabinti wenzangu. Maisha ya nje, ukisikia maisha ya nje sio kama rahisi unavyofikiria. Usisikie nje ukajua labda nje watu wanaishi maisha mazuri. Kwamba hapa kwenu kuna opportunity, hapa nyumbani kuna opportunity kuliko huko nje unavyofikiria. Yaani watu wanaishi maisha magumu tofauti unavyofikiria. Sio watu wameweka mawigi wako Facebook, wameweka mawigi wako Instagram, ukafikiria ndio maisha ya kweli watu wanaishi. Sio maisha ya kweli wanaishi. Watu wana pretend, mtu anaenda supermarket, mtu anaenda mall, anapiga picha anaitupia, wewe sasa unatoka macho. Maana sisi wengi tunafuatisha nini? Vitu tunavyoviona online. Umeona? Nimefika nikakuta maisha tofauti, scenario tofauti. Kwanza nafika airport tu nanyang'anywa passport. Umeona? Nachukua passport nikasema labda ni kitu cha kawaida tu. Lakini scenario nafika Dubai bwana. Nikawa nimeenda na Dubai. Nifika Dubai nakutana na wasichana kibao. Umeona? Yaani wasichana tuko wengi weusi. Jamani, kwani wasichana mbona tuko wengi jamani? Na wote tunaenda sehemu moja. Ni ndege moja. Unajua mwezi kuongeleshana mtu wa mtu, na mimi sio mtu ambao napenda kuzoea watu rahisi. Umeona? Tulipofika nikakuta vitu tofauti. Mabinti. Nikakuta vitu vingine tofauti. Nikatakuwa nilazimishwe lazima nilipe deni ambalo alimfanyia process mimi niende kule India. Kumbuka sina passport yangu. Na kipindi hicho 2016 hata alikuwa hamna zile wasichana wengi ambao wamenyanyuka labda akili, labda upite sehemu fulani uende ubalozini au uhitaji kurudi kwenu. Kipindi hicho unatishiwa, unamkuta nani? Unakuta wababe, kuna wababe huko wako special, yani wako specialist, wako pale ndo kazi yao. Umeona? Usipofanya, usipolipa unachukuliwa, unapelekwa wapi? Unapelekwa kwa mtu mwingine.
Umeona? So wewe maisha yako utaendelea kulipa kwa watu wengine.
Unalipaje?
Si pesa.
Unalipa pesa.
Lazima ulipe zaidi ya milioni 8 hapa. Umeona? Na hapo kuja kuipata hiyo, so unapitia kwenye nini? So ile ala njia halali, labda ufanye kazi, hakuna kazi. Yaani narudia tena, hakuna kazi yoyote. Hakuna. Kwanza Muhindi hatoi mwenyewe, Muhindi yuko Dubai anatafuta kazi. Huko hakuna kazi ya aina hiyo, hata akufagia barabara haipo. Umeona? So hakuna mtu mweusi ambaye yuko nje anafanya kazi ya ndani au kazi ya supermarket. Hakuna. Muhindi hatoi kazi kwa mtu mweusi. Umeona? Nikaamua nikae na nishafika, lazima maji nifanyeje? Niyaoge. So sikupitia njia nzuri kama mabinti wenzangu, na mimi sijisikii kwamba nishinde kusema kwamba nimepitia vitu vingine. Wengine tumepitia vingi na vingine wengine hata wengine hatuvijui. Lakini mimi vyangu ni hivyo, nilipitia hayo, nikaamua ni kuacha. Nishalipa deni nikapewa passport. Maana tatizo kule ni passport yako hiyo nayo kwa mkono. Nilipopata passport nikaamua kuacha. Kuacha unatoka uacheje? Hakuna kazi, kumbuka. Si ndio? Lazima uendelee kufanya ile mambo ili upate maisha ya kusurvive.
Hiyo mambo gani? Ah, basi. Hapo nishaelewa. Bwana asifiwe.
Umeona? So nimekaa kufikia 2016, 17. Nimekuja kwa ilikuwa 2018, nikaona kwenye groups tu, hizi groups za Africa Community. Kuna watu wakatafuta wa kuhudumia wagonjwa. Yaani wagonjwa wametoka nchi tofauti. Kwa sababu kule niko ni nchi ya nini? Ya medical. Umeona? So kuna watu wengi wanatafuta watu wafanyakazi wa kuja kuwasaidia, kuangalizia. Kuna wengine wanaenda na wanaume wenzao, so mtu hawezi kumsaidia, si ndio? So nikaona mtu anauliza, kuna mtu anaweza akafanya kazi ya kumhudumia mgonjwa? Nikasema, hii sio kazi jamani. Maana kule watu wengi wale maisha yashawapitisha akili. So hana muda wa kwenda kumwangalia mtu mgonjwa wakati anapata kazi ya anapata pesa haraka haraka. So unajua, labda hata kama ni hela ndogo lakini sana anaipata haraka. Hilo lazima uisubiri, struggle, ufanye kazi kwa yule mtu ili akupatie kazi, si akupatie pesa. Nikaamua kusafiri nikaenda mji mwingine nikafanya hiyo kazi. Hiyo kazi nakumbuka kazi yangu ya kwanza ilikuwa mwezi mmoja nilipwa $500, ilikuwa yangu ya kwanza. Napata $500.
Sawa sawa na shilingi ngapi? Kama milioni ngapi? Moja na
Hiyo kwa milioni moja, milioni moja, milioni moja na laki moja something. Yeah. Ndio nikapata. Na kwa kule $500 ni 30,000 ya kule, sio hela nyingi bado. Umeona? So kumbuka mimi ninapozidi kukaa na overstay. Si ndio? Naenda ku overstay every day. Yaani kama unapolala una overstay. Kumbuka mimi sina yangu ilikuwa ni miezi 6 tu visa yangu. Siku hizo zote unaweza kuambia hivyo. Maisha sio rahisi kama unavyofikiria. Si ndio? Nikaendelea kupata opportunity kupitia wale wagonjwa wengine, naendelea kupata watu wengine. Watu wengine nikasema, hii sasa ndio itakuwa kazi, hata kama napata hela ndogo. Nilikuwa nalipwa shilingi 2000 ya kule, hapa ni 50,000, 2000 yani ukiwa sehemu ya nchi kuulize wewe 2000 hapa ni ina thamani. Utaifanyia nini? Sasa kama kule, yani 2000 ya kule hapo unaweza kuona ina thamani, lakini kule haina thamani. Si ndio? Mpaka upate ile ya kodi ukalipe. Ule, ulale, una struggles bado hiyo. Si ndio? So nikawa nafanya kazi ya kwenda na nyingine kurudi. Lakini bado nilikuwa simjui Mungu. Umeona? Haya maisha yote mimi nimeyapitia yote. Najua Mungu yupo, lakini kumbuka mimi maisha yote nimeishi maisha mtaani. Sijawahi kung'atwa hata na mbwa. Sijawahi kupigwa hata na mtu. Yaani acha vyote hivyo. Vyote niliyapitia. Mali zangu za babangu zilichukuliwa na watu wanaitwa wajomba, Si ndio? Sasa hivi wamejimilikisha, maisha ni mazuri. Wameamua mpaka wakachukua kaburi za babangu wakazichimba. Yaani mimi kwetu napachukia. Sorry kusema hivyo, lakini napachukia kwa sababu hata nikienda babangu utamuona wapi? Walienda wakapalima hata hakuonekani. So mimi sina kaburi ya mamangu wala babangu. Umeona? So mimi kwetu kwa kweli napachukia. Yaani hivyo tu najitambulisha hivi ili msikie, lakini kwetu mimi sitaki hata kupasikia. Umeona? So nilipoendelea kufanya hivyo nilikuwa simjui Mungu, lakini nikajiuliza siku moja, nikalala nikaamka nikasema hivi mimi nalala naishi, siombi, umeona, simtegemei Mungu, lakini mbona aliyenivusha pote hapa ni nani? Nakumbuka na mimi na visasi vya watu ambao walinifanyia. Kumbe nikaja kugundua ukibeba mizigo ya watu mioyoni mwako, watu waliokufanyia vitu, hauwezi kwenda mbele, huwezi kupiga hatua. Itaendelea kukufunga kwa sababu nafikiria yule fulani alinifanyia kitu fulani. Nikaja kujifunza nilivyo, yani kujifunza mimi mwenyewe tu, labda Mungu tu aliamua tu Kunionyesha kwamba nijifunze. Mimi mwenyewe sijui ilikuwaje, lakini Mungu tu alinishukia ndani mwangu. Basi nikaanza kuanza nilikuwa sina Bible nilikuwa na Bible kimoja nilisafiri nacho.
Aha.
Kidogo tu cha Agano la Kale.
Mm.
Jipya, sorry. Yes, jipya nalo mpaka nayo mpaka leo nimerudi nayo.
Mm.
So nilivyo nikaamua kufungua ile Bible. Hiyo Bible nilikuwa napenda kuweka kwa kitanda kwenye mto tu. Nikaamua kuanza kufungua, nikaanza kuangalia, lakini nikasema mbona kama hamna picha na nyingi zingine, nikaamua ku download. Nilikuwa na simu nyingine nika download tu, nikaa nasoma soma kidogo, vingine vinaingia vingine haviingia. Yaani jamani, hivi Mungu angekuwepo mimi ningepitia maisha magumu hivi. Mimi nimeshalia, mimi naweza hata nyumba ishajaa. Mwisho wake mpaka hata machozi hayatoki. Umeona? So kuna mwingine vitu, mna mwingine tunapitia, tunakuja tunakata tamaa. Umeona? So nikaanza kusoma siku moja nikasema nahitaji kurudi nyumbani, lakini kwetu nitarudije? Kumbuka nazidi ku overstay. Miaka inaenda hapo, miaka 4, 5, si ndio? Inaenda hiyo 2020. Sasa ile pesa yangu ninayofanya 2018 nikana naweka nikamefika dola 1000. Kumbuka lazima nilipe overstay, nilipe ndege, nirudi nyumbani. Sina shilingi 10 hapo, kumbuka. Si ndio?
Mm.
Sasa nilivyofika dola 1000 2020 bana ni COVID inaingia, mimi nilikuwa na dola 1000 mfukoni. Si ndio? Na hapo ndio ndo naiplania, nasema hii 2020 ilipoingia ilikuwa imeingia vizuri 2020, kila mmoja alishangilia vizuri kwa kule. Sijui hapa. Lakini nikasema hii 2020 lazima nirudi nyumbani. Mungu kweli nikaja kujua Mungu sio mjomba wako, labda kuna vitu vingine akavileta kwa sababu ile COVID ilipokuja sisi India tumekaa miaka 3 ndani ya nyumba. Hapa nyewe mmebarikiwa, Mungu alikuwepo, yule rais aliyekuwepo, Mungu amlaze mahali pema peponi, Magufuli, nyie hamkupata
Uncle Mm. COVID ikapiga mkakaa ndani.
COVID ikapiga, tukaenda tukakaa ndani kwa nanili nini lockdown, tukakaa lockdown miaka 3 sisi tumekaa tangia 2020 tumefunguliwa 2022 February ndio tumetoka ndani.
Mm. Ilikuwa inaitwa Mm.
Yaani hapo ni ndani mpaka mimi nikaambiwa naumwa corona.
Mm.
Mimi huyu. Sasa mimi naambiwa corona. Sasa unajua watu wengi walikufa pia kwa pressure kwa ajili ya hiyo situation. Ungekuwa naolewa hospitalini. Lakini mimi nikasema mimi kwa hata kama nilikuwa kwa moyo wangu uko hapa. Nafuata Magufuli anavyosema, hapa hamna kufa, hapa ni kuomba tu. Umeona? So mimi 2020 imenifundisha kumjua Mungu pia. Umeona, nilikuwa nimekaa tu ndani, nimetulia, nawaza maisha yangu yataendaje, na mpango wangu ulikuwa 2020 nirudi nyumbani, haijalishi nitalala wapi, haijalishi nitakaa wapi, lakini mradi na amani. Kule hakuna amani. Hakuna amani, yani amani hakuna. Ukikaa tu polisi, ukikaa sijui nani atanishika. Yaani hakuna amani ya moyo. Nikaja nikajifunza amani ni kitu cha muhimu sana. Ukiwa una amani hakuna kinachoenda.
Mm.
Inawezekana una shilingi 10 mfukoni, lakini kama una amani basi Mungu ataleta wakati saa yenyewe ikifika.
Mm.
Basi tukatoka hiyo 2020, kumbuka dola 1000 hiyo ndo nakula, nyumba hapo hatulipi. Kwa sababu ilikuwa ni COVID. Lakini muhindi lazima bado atakudai ni nanili kodi yake ya nyumba, lazima utalipa hivyo vyote vile. Maana mimi nani foreigner bado hapo. Lakini wao kwa wameambiwa hawalipi. Lakini sisi tunalipishwa.
Aha.
Ehe. Sasa nikakaa 2021, kumbuka hapo kazi hamna na watu, kumbuka wagonjwa hawezi kwenda tena.
Mm.
Mimi nimekaa ndani, nimesema kama nilisema sitarudia kurudi mtaani kama maisha nilikuwa naishi.
Mm. Mm.
Umeona? Basi sitarudi tena. Wewe Mungu ndo utaniongoza. Sijui ilitoka wapi. Mimi sikusikia online wala nini. Na mimi sorry, nilikuwa siamini mambo ya online, sio wachungaji hawa, siamini. Yaani nilikuwa siamini mambo ya nimekaa miaka 8 sije kwenda kanisani.
Aha.
Nilikuwa sije kwenda kabisa. Nilikuwa siamini mambo ya wachungaji, sijui nini, madhabahu sijui vimeenda. Mimi nilikuwa siamini kwa kweli. Nilikuwa na watu wote ni uongo tu, watu wamefungua makanisa kwa ajili ya business. So ndio. Basi hiyo 2021 nikakaa nikasema, nikapata opportunity wa Sudan, kule kuna Sudan wanafunzi, akaniambia kuna wagonjwa. Nilikuwa Muiraki tu, Muiraki. Kumbuka anajua Kiingereza kadogo, wanaongea Kiarabu. Umeona?
Mm.
Banga bado nikaenda kufanya kazi za kufanya, ninasafisha, ninafua, mgonjwa anahakikisha. Sasa nikaanza kuwa mpaka psychologist. Yaani kwa sijui kama mimi nina na nini. Yaani nikajigundua kuna vitu vingi katika kuhudumia wagonjwa, kujua kuna vitu vingi.
Nikajua kwamba na upendo pia, kwa sijui. Yaani nilikuwa na sijui kama naweza nikawa mtu mshauri pia. Kwa sijui hiyo. Umeona? So ukakuta kwamba wagonjwa wengine mtu anakuachia tatibu kwa sababu ulivyomhudumia vizuri. Umeona? Mwingine kakata tamaa, mwingine kakimbiwa na familia kwa ajili ya magonjwa anayoyapitia. Mwingine kakimbiwa na mke na mume. Watu wengine wanapitia wakati mgumu, hata wana pesa zao lakini hawana amani. Umeona? Na ukajifunza vitu kupitia hapo. Basi 2023, 2022 ikapita, bado nikawa nafanya kazi. 2023 na tatu ya na tatu. Ya tatu nikasema mimi kwanza, sorry, nirudi nyuma kidogo sekunde tu. Nilikuwa nimesema sitakuja kuolewa. Nikasema sitakuja kuwa na mtoto. Nikawa naogopa maisha mimi niliyopitia. Nikija nikasije nikafa siku moja nikamwacha mwanangu akapitia maisha magumu niliyopitia. Kwa sitaki hiyo. Pia kuolewa, kwa sitaki kuolewa. Nasema hivi sitaki kuolewa. Yaani kwa siamini kwenye mapenzi pia. Lakini 2023 mwaka unaingia kama wa leo, nikapiga goti, sijui ilikuwaje, lakini nikapiga goti nikamwambia Mungu nataka niolewe na siku niwe na familia. Sijui ilikuwaje. 2023 hiyo.
Ndio.
Sasa nikakaa nikaingia online dating. Jamani, mabinti ambao mnajielewa, mnapenda online dating ni nzuri, sijui kama mnazijua. Kuna online dating, unaweza kukutana na watu.
Online dating manake yani kuna mahusiano ya mitandaoni.
Ya, lakini unaweza kukutana na watu ambao wako wanatafuta kweli, watu wa kweli na watu wapo. Lakini unatoka uende na akili yako na unatafuta nini. Haijalishi hata kama umeokoka, lakini uende mle kama mwokovu. Usiende mle kama uko tofauti. Kuna dates nzuri tu za kutafuta, yaani wewe mwenyewe unajieleza wewe ni nani, wewe umeokoka, natafuta mume wa kama wewe unavyo.
Ila hizo msizitumie mabinti hizo.
Na kuna Christian tu zipo.
Endelea.
Basi. Basi.
Sio kutana na jini.
Basi sorry, lakini nimeongea tu hiyo tu.
Endelea.
Lakini nikaiona tu mtandaoni watu kuna couple tu wamekutana, nikasema acha nifungue hii nini tu. Nikaa siko serious tu mle ndani. Lakini nikaingia nikaangalia, kwa mtu akanitumia message, kwa shasema hata nazifunga tu. Maana kuna vitu vya ajabu ajabu vingi sana. Kama uko na moyo huwezi kukaa. Nikataka kufunga, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka jana, nikasema nafunga. Labda Mungu tu mimi alinipitia hapo ili nirudi kwetu. Kwanza nilikuwa hii kazi ninayoifanya, nilikuwa naifanya hapo ni tumeshatoka COVID. Hela siwezi kupata ya kutosha ya kurudi nyumbani tena. So nilikuwa sijui lini nitarudi nyumbani na sijui lini nitarudi hapa nyumbani. Umeona, mpaka lazima ni save tena nirudi. Si ndio? Nipate hela pesa nyingine nirudi hapa. 2012 nikakutana msamaria mwema, sijui nimuite hivyo. Ehe, akaniuliza tu, yani kama kuulizana tu, akaniuliza tu unaishi wapi, unatokea, mbona unaonekana wewe Mwafrika na uko India? Nikamwambia mimi niko India lakini nafanya kazi. Ah, ulikujaje India, mbona unafanya kazi gani? Nikamwambia nafanya hiyo caregiver. Akasema okay. Katika kuongea tu maneno ya kawaida tu, kuongea story yake, kuongea story yangu, nikamwambia natamani siku moja nirudi nyumbani. Nikamwambia situation yangu, akasema oh, okay, basi hamna shida, ni mtu tu mnaongea tu kama mtu kutani tu mtu muongee tu. 2024 ndio nikasikia story yake huyu kwenye kituo alichokuwa ameenda kuwafanyia mahojiano, kwa sababu mimi ni mfuatiliaji wa story, nikasikia story zake. Nikasema mbona story yake imenigusa jamani. Na story yake ni kama maisha yangu pia. Mimi sijui kufanya kitu kwa kweli nikapiga hatua. Yaani mimi kila ninachokifanya naona kinarudi nyuma tu. Yaani kwa nini sipige hatua? Siwezi kushika hela, nikishika ile 5,000, hiyo 5,000 mpaka iishe ndio nipate nyingine. Umeona? Ama maisha mimi niyapitia. Sasa kuna kitu ime inspire, mimi story yako ime inspire jamani. Imenigusa ile story yake, moyo wangu kaniambia nikumtafute. Akamweka namba, akamtafuta, akaniombea. Nashukuru. Uliniombea, akanitumia Yeah.
Ukiwa India.
Akaniombea, akaniambia soma Biblia ya mstari wa Zaburi ya 51 mpaka leo naisoma kwa ajili yako. Kwa sababu imenifundisha vingi pia. Basi nikaisoma, sikuwa na ile imani ya kusema chini kila kitu nimpigie mchungaji sijui nini. Nikasema kwa sababu kashaniambia nisome huo mstari, kaenda kusoma, kaenda kuomba, kaenda nasoma Biblia 35, kaenda kusoma hivyo vitu vyote. Umeona? Nikaenda kusoma, nikaenda kuomba Mungu. 2000 na ndio hiyo mwezi wa 4, mwezi wa 5 ile mtu ananiambia Diana, dream yako imefika ya kurudi kwenu wewe hapo. Yaani imagine mtu anataka kulipia dola 2000 akufanyie process za nauli, akufanyie process za kulipa deni lako urudi kwenu. Si Mungu jamani? Huyu mtu unaweza ukampata. Nikaja kugundua kwamba pia ukiomba Mungu Anaweza kukuletea mtu from nowhere. Sio wale watu ambao mawazo yako pembeni kwako kwamba anaweza ndio akakusaidia. Mungu anaweza kutumia mtu wake akupitia huyo mtu ukafika sehemu fulani. So mimi nahisi yule mtu niliingia ile dating sijui, labda kwa sababu Mungu labda alinielekeza mle, sijui. Lakini mtu aliniambia kwamba nirudi nyumbani.
Ndio.
Akanilipia dola 2000, nilikuwa naona tu labda utani. Akanitumia dola 2000 kweli, na nikafanya process mwezi wa 7 tarehe 10 kama ile ile niliyosafiria. Mimi ndo nikarudi hapa Tanzania.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ehe.
Na nikamwambia Mungu kwamba mimi, na nilipokuwa nakuja nikakwambia kwamba nimepata msamaria mwema narudi nyumbani. Nikarudi mwezi wa 7, nilipokuja nikasema nikaenda kwenye familia yangu kule, nilipowaambia wale familia yangu ambao nimekutana naye 2007.
Ehe.
Wakanipokea tukakaa, Kiboga, watu wazuri tu. Wakanipokea tukakaa, nikasema acha niende nikatafutie habari za vitambulisho, nilikuwa sina. Nikaenda huko, nikaenda chachi zetu, chachi yangu ya zamani iliyokuwepo, kwa sababu nilikuwa karibu pale nafuatilia. Nikaingia, nikasema bwana sielewi humu ndani jamani. Yaani maneno naongea mimi sielewi kwa kweli. Ndio ile fungua kitabu tumemaliza. Nikasema sasa mbona kitu ninachokipata. Ndio nikaamua kumtafuta mchungaji wangu, mchungaji baba yetu hapa. Akasema nakuja kukuona, akanikaribisha vizuri, nashukuru sana. Mama sikukuta, lakini alinipokea, nashukuru sana.
Amen.
So tangia nimekuja hapa katika madhabahu, kwa kweli nimekuwa siamini chochote, lakini Mungu ameniambia kwamba hapa kuna Mungu wa kweli. Mimi sikuwa siamini watu, siamini vitu vinavyotendeka, lakini niamini Mungu hapa, Mungu yupo hapa wa kweli. Tena wa kweli Mungu yupo, kwa sababu mtu anapofundisha na maisha naye wanayoongea kila siku hapa ni maisha yangu mimi, yananigusa mimi, kwamba tuombe, tutoe sadaka, na hivi vitu ni vingi. Na hapa hata siku nyingine mtu mwingine akasema ukitoa hoja, toa hata nyanyua mkono, mtu mwingine hata akisikia, hata akisema sadaka, toa hata 500 ulionayo, kwa sababu Mungu anaweza akakuongezea zaidi kesho. Huwezi jua utapata wapi. Usiangalie kwamba hii ni ya kodi, hii ya kodi. Inawezekana hii kodi ukafika pale ikapotea. Umeona? So wewe toa ulichonacho, hata hicho kidogo, basi jiachie tu chakula kesho, lakini toa. Jamani, kutoa ni muhimu na Mungu anapokea. Na sisi jamani tumshukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa kweli kuwa hapa leo na kwa madhabahu, lakini nakuahidi baba, hapa madhabahu sitatoka.
Amen.
Mimi nimefika.
Makofi kwa Yesu.
Na nilimwahidi Mungu kwamba mimi nikirudi nyumbani haijalishi maisha yatakuwa magumu vipi. Si ndio tunasema kwamba watu wengine ukishapitia maisha fulani huwezi acha. Ni uongo, labda huyo mtu labda mwenyewe tu anataka maisha yawe ishi nayo. Lakini mimi nisema siku moja naweza kurudi Tanzania maisha kama magumu zaidi, labda mimi sijui nakwenda. Lakini Mungu, najua Mungu atanipitisha hayo.
Amen.
Atanipitisha hayo. So niko sehemu nzuri, namshukuru Mungu.
Hautapita kwa jina la Yesu.
Niko mikono ya salama hapa na Mungu atanipitisha kwa sababu namwamini atatenda. Na kupitia maombi ya baba najua hapa mimi sijui kuita baba jamani, na leo ndo mara ya kwanza pia sijui kuita hivyo.
Amen.
So naomba uniruhusu leo nikuite baba leo.
Niite tu baba, mimi ni babako.
Kuanzia leo na wewe naomba nikuite mama kuanzia leo.
Hallelujah. Amen.
So hapa mimi nimefika na hapa sitoki. Kwa kuwa niona hapa basi na dharura kuna kitu kimenipa, lakini hapa mimi nimefika.
Hallelujah.
Na sitoki hapa.
Ongeza makofi na vigelegele. Ehe.
Nashukuru mimi kweli nikiwa mzima leo tarehe 1 2025 naona kama ndoto mimi kwa humo ndani. Yaani naona ndoto kwa sababu kwa sijui lini nitakuja nitarudi nyumbani. Lakini niko hapa na niko jamani na napumua. Yaani Mungu ni mwema wa kweli. Jamani nafurahi kuwafahamu na tujuane zaidi. Mimi ni ndugu yenu. So wanasemaje?
Tusibaguane.
Tusibague, tusijajiane.
Tusitengane.
Sisi wote tupendane, sisi wote ni wamoja.
Imeshapita.
Mimi najua Mungu amenisamehe, haijalishi nimepitia nini.
Ishasamehewa hayo. Chana nayo hayo, ifanyie shukrani.
Amina. So asante baba.
Barikiwe sana binti yangu. Yesu azidi kutendea mema.
Na naahidi hapa, ukiona na tena mgumu ndani imeleta, basi nitaleta shukrani yangu.
Amen. Amen. Ongeza tena makofi. Punga mkono.